Takumbuka vizuri kwamba Haji Sunday Manara siku chache zilizopita aliweza kutoa tangazo ambalo nadhani pia lilikuwa ni gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu timu yake, lakini pia kuhusiana na maisha yake binafsi, akieleza kwamba hayuko vizuri sana kiafya na hivyo pia angeomba kuweza kupumzika kidogo. Lakini siku chache tu ambazo zimepita na hazijapita siku nyingi sana tangu kutoa kwa tamko hilo, ni kama amelikanusha rasmi. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara Agosti 19, 2020 alifuta kauli yake ya kustaafu nafasi yake ya ndani ya klabu ya Simba. Agosti 16, Manara alisema kwamba ana mpango wa kuachia ngazi kwenye masuala ya uongozi ndani ya Simba kwa kuwa pia anasumbuliwa na matatizo ya kiafya, lakini angebaki pia kuendelea kuhamasisha nje ya klabu, lakini pia alitaka kuomba kuweza kupumzika. Lakini mshauri na mhamasishaji pia wa klabu ya Simba kwa kuwa pia ni mwanachama, lakini pia kupitia Agosti 19 Manara pia anasema kuwa hana mpango wa kuondoka ndani ya Simba, na kwa kuwa pia amethibitishiwa na wataalamu wa afya kuwa yuko fiti sana. Namnukuu hapa, anasema Agosti 18 nimepimwa na madaktari na wameniambia kuwa nipo fiti kuanzia kwenye moyo, mapafu, nipo vyema kabisa. Ninaamini bado nipo ndani ya Simba kwa sasa. Ninaomba pia taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa awali kuwa nitaondoka ndani ya Simba zipuuzwe. Huyu hapa Manara akiendelea kufunguka pia kuhusiana na swala hilo kwa kiasi kikubwa, limoja kati ya tukio kubwa zaidi. Na mtazamo gani unaweza ukaniambia pia?
Wengine wanasema oh bwana, juzi umetuma sijui clip, ile clip ilikuwa ina uhusiano. Afya yangu mbona niko imara, baada ya jana madaktari kunipima, naendelea tena, nipo mpaka mwaka 2000 sijui na ngapi. Kwa hiyo ile clip, futa habari ya clip. Madaktari jana wamesema uko fiti, jana ndio maana nina raha. Wamenipima, wamesema vifua, mapafu yote yako sawa, moyo. Kwa hiyo naendelea. Habari zenu za kusema ile clip, nipo, siondoki. Kama mnaniombea niondoke, nipo. Sawa? Namuita hapa project manager, anataka kuzungumzia swala la Platinum. Alitoa kidogo maelezo, lakini ana jambo la Equity Bank, alafu baadaye tutawapa watu wa hesabu na watu wa mambo ya tickets watueleze, kwa sababu hii ticket iko wapi ile? Guys, nazoeaga kukopi hawa da internet, nani? Da internet, da internet center, hawa ni hatari. Share ticket ya wewe utaigaje? Hawa waambieni wale wanaozoea makaratasi hiyo wanaweza kufyatua. Wataielezea wenyewe ubora wake. We hii huwezi kuiga, maana ukianza kuiga hii wanaweza ukaiba hata benki. Hii ni kama smart card. Yaani ni smart card. Hii ni kama nyinyi nitoe smart card hapo. Si mkana nini? Ni benki gani chagulie? Ha? Ngoja niwape smart card moja muone ya Simba hiyo. Umeona hii smart card ya Simba hii? Ya Equity nadhani. Unaona? Ni kama hii tu, yani hazina tofauti. Yaani ndio ticket zitakavyokuwa. Ndio maana zinaanza kuuzwa kesho, kwa sababu hatuogopi mtu atakayeweza kufyatua. Utafyatuaje? Zamani ulikuwa inabidi ukate tiketi ziuzwe siku ya mchezo, kwa sababu tunaogopa wajanja wajanja. Hii ni kadi kama ya benki. Guys, tuko vizuri. Simba tunaanza. Wengine baadaye nayo itabidi waelekeo, lakini linaanzia kwenye mchezo wa nani? Wa Simba, kwenye Simba Day. 2000, 7, 20, 30, 40, laki na nusu. Hivyo ndo viingilio vyetu. Belinda, zungumza na Watanzania. Kadi za makaratasi, wenzetu nchi zilizoendelea washavuka huko. Lazima na sisi tusiwe kisiwa, bado tunatumia kadi za makaratasi, baadaye imefitika namba ionekane huko, wenzetu washavuka. Yaani siku hizi dunia sasa hivi ndio ilivyo. Nilikuwa nawauliza hapa, inawezekana baadaye hii kadi ukawa unalipia tiketi ya msimu, akasema why not? Kama facilities za uwanja zitaruhusu au wenyewe TFF watajipanga vizuri, unaweza ukanunua kadi yako ya msimu. Wenzetu Ulaya, South Africa una kadi ya msimu. Mimi nina kadi ya msimu ya mechi zote za Manchester. Ninapoamua siku naenda tunarudi, basi ndio hivyo. Na Euro na hapa Tanzania itakuja tu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tuwaunge mkono. Kwanza hii ni taasisi ya serikali. Sio, naomba irudiwe. Hii sio taasisi ya mtu, ya serikali. Serikali ya nani?
Ya nani? Basi nadhani mnaelewa.
Kwa kuongezea, urahisi wa kadi hii unakuja, yoyote ambaye atakayenunua kadi hii unaweza ukairecharge kwa kutumia mitandao ya simu. Kwa hiyo unaiwekea pesa kwa kutumia mtandao wa simu. Kwa sasa tayari unaweza ukairecharge kwa kupitia T-Pesa, unaweza ukairecharge kupitia M-Pesa, unaweza ukairecharge kupitia Tigo Pesa, na wengine Zantel, Airtel soon wataweza kurecharge kadi, wanakamilisha tu vitu vichache. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuwa na N-Card.
Samahani, nilikuwa nimesahau kitu, utaratibu.
Sajili, kocha yupo, wao wanazurura. Baadaye tanza lawama na waone na ni waandishi mwe mashahidi, nyie ndio mashahidi wetu safari hii. Mnaona kikosi kipo pale, mmeona training ile. Wenzetu bado kwa mtaani tu wanaingia wanatoka. Tukipiga nini wasisema refa, wasiosingizia kina Shomari Lawi. Haya, tumemaliza.
Kiko.
Kick off ni saa 10 na dakika 15. TFF ndio jukumu lao la kupanga referees. Sisi masuala ya kulalamika nani anakuja kuchezesha nani, sio kazi yetu. Na mechi yetu sisi na wao lini? Tarehe ngapi? Mbona wapanga mapema, unawatakia mema? Haya, asanteni jamani.
This time tutakuwa tuna utaratibu kidogo tofauti, mkizingatia kwamba watu ambao walikuwa wanasimamia mapato katika uwanja wa Taifa wamebadilishwa. Sasa hizi wamepata wakala mpya ambaye ni Data Internet Center. Hawa watu watatoa huduma kuanzia siku ya Simba Day, lakini utaratibu utabadilika. Hatutakuwa na paper ticket kama tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma, kwa sababu tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali. Watu wamekuwa wakiforge zile tiketi, wengine wamekuwa wakifinya tiketi wauzi, wanatoka nje wanauza tena mara ya pili. Kwa hiyo imekuwa ikipoteza mapato sana kwenye kodi ya serikali, lakini sisi kama vilabu tunaingia gharama nyingi, tuna invite team kutoka nchi za nje, tunalipa gharama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuja na mwarobaini wa kudhibiti wizi wa magetini, lakini mwarobaini wa kudhibiti zile tiketi fake. Tutakuwa tuna tiketi ambayo ni smart card. Hii smart card unalipia kwa kupitia, inawezekana unaweza ukalipa kwa cash, ukalipa kwa simu na kila kitu, mtapewa utaratibu. Nafikiri hawa wenzetu wa data center watatuambia namna gani inafanya kazi. Kwa hiyo hii tiketi hautauziwa. Shabiki hatauziwa kama kuuziwa kwamba utakuwa na extra charges. Yaani ukilipa tiketi yako ya shilingi 7,000 humu ndani inclusive pamoja na hii kadi utaitumia hata kwenye michezo mingine ya ligi kuu. Kwa sababu kwa mechi ambayo tutakuwa tunacheza na Taifa, hawa ndio watakuwa wanasimamia mapato. Kwa hiyo ukifika pale una tap tu, hauna haja ya kutapeliwa na mtu, si mkono una tap, unaingia ndani unakaa sehemu yako. Kwa hiyo hii hauwezi ukafoji. Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanafoji this time hawataweza kufoji kwa sababu hii ni smart card, ina control, ina features ambazo hauwezi kuziweza kuzi counterfeit. Kingine nitaelezea hizi tiketi zitapatikana wapi. Hizi tiketi zitapatikana wapi katika vituo gani kesho? Kituo kikubwa ni Kariakoo Msimbazi pale klabu ya Simba. Kituo cha pili itakuwa Karume pale ofisi za TFF. Kingine kitakuwa Buguruni Oilcom pale. Kingine kitakuwa Mbagala rangi tatu. Kingine kitakuwa Ubungo Sheli. Kingine kitakuwa Mwenge Sheli pale. Kingine kitakuwa Kigamboni Feri pale ukivuka kwa ng'ambo pale stand utaona. Lakini kingine kitakuwa Mlimani City na kingine kitakuwa Uwanja wa Taifa, amini kwa Mkapa sasa hivi. Alafu na kingine kitakuwa Duse kwa nyuma kule kwa wanaotoka Keko wa kabla hajaingia Uwanja wa Taifa pale katikati kutakuwa kuna kituo pia. Kwa hiyo tunawashauri watu wanunue hizi tiketi mapema kwa sababu tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo watu hao wanunue hizi tiketi mapema, wawe nazo na wazitunze kwa sababu hizi tiketi ndizo zitakuwa zinatumika kwa mechi ambazo zitakuwa uwanja wa Taifa, kwa sababu mzabuni aliopewa hiyo tenda sasa hivi ni Data Internet Center au ni mawakala wa serikali. Kwa hiyo ni government entity. Kwa hiyo mtu yote atakaye forge hii kadi na akakamatwa, maana yake hiyo itakuwa ni kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu wanaosimamia sasa hivi ni serikali. Kwa hiyo tunawapa warning wale wote ambao wanaweza wakajaribu kufanya mchezo wa kuchezea mapato. Serikali sasa hivi iko macho sana, kwa wawe makini. Ndio maana tumekuja na hichi kitu, hakuna paper ticket. Huwezi ukatoa copy ya hichi kitu. Kwa watu wanunue mapema, na sisi kama vilabu na hawa beneficiary wengine, kadi ilikuwa na cost, lakini tumeamua hizi cost ziingie kwenye nini? Kwenye gharama za beneficiary wote. Maana yake tushare ile cost ili mshabiki apate bure. Sisi tumeona vizuri, ili mshabiki afanyaje? Apate bure. Hakuna cost yote ambayo tutakayoingia kwenye kadi. Kwa hiyo tunaomba mnunue mapema katika vituo ambavyo tumevitaja, lakini pia watazungumza hata kwenye Tigo wakala au M-Pesa. Ukienda pale utapata kadi yako mapema. Hakutakuwa kuna foleni yoyote ya kuweza kupata hizi kadi kwa sababu ni very easy It's real time, unapata kwa wakati kabisa. Asanteni sana.
Weka rekodi ya Afrika, hakuna klabu iliyofanya hivyo kwenye mchezo mmoja kujaza viwanja viwili, na tunao uwezo huo, tusha prove hivyo mara kadhaa. Hili hawawezi hata kuiga, maana mengine unaweza ukaiga, hili hata kuiga hawawezi. Mimi nawapa milioni 100 kama kuna club nyingine inaweza kujaza viwanja viwili zaidi ya Simba Sports Club. 100 natoa mfukoni, nao mimi hela ya kutosha kuwapa 100 natoa. Udadeki. Mchezo nini? Wewe ukajaza viwanja viwili wewe. Unahitaji msuli, unahitaji ushawishi, unahitaji power, unahitaji uwe na kikosi, unahitaji uwe na uwezo wa kusema, kuambia watu why tunataka viwanja viwili vijae. Na tutafanya. Hakuna mtu hata mmoja mwenye mashaka kwamba hilo jambo linatimia. Wana Simba, twendeni tukaprove nchi hii na tukawaprove Afrika sisi ndio club kubwa, tukajaza viwanja viwili pale. Tumewekea viingilio very friendly na tumewekea burudani ya kutosha. Diamond Platnumz. Wewe unajua show ya Diamond analipa bei gani? Nadhani sisi tunatania kwenye shughuli ya entertainment. Hatufanyi makosa. Mwakani unaweza ukasikia pale mpaka nani akaja pale. Acha nisije nikasema maneno mengi hapa. Lakini na raha leo